Tunazungumza na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza vingi sana vile ambavyo wanaona michezo ya AFCON inavyochezwa, lakini pia usajili wa Young Africans uko vipi, ujenzi wa uwanja, yeye anaongelea nini? Tunaona vitu vingi sana katika mitandao ya kijamii. Maoni yako pia ni ya msingi, tuachie maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera niko na AP Classic, udhamini mnene J&R Mta Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa na NASSORO siku hii ya leo. Hivi sasa tunaona kuna kitu kinatengenezwa, hatufahamu kama ni propaganda au ni reality. Bwana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii Yanga wanajenga uwanja, Yanga wanajenga uwanja.
Labda nikuambie kitu kimoja. Hauwezi kujenga nyumba bila kiwanja. Na huwezi kupata kiwanja bila kuwa na hati.
Kumbe mna kiwanja tu.
Si ndo nakuja wameniuliza? Hili swala nalisikia kwa muda mrefu kwa mashabiki wengi sana wanalalamika kuwa engineer katugea ahadi ya uwanja mpaka leo hajajenga.
Siku 100 zimepita.
Mimi nipo mgongoni kwa Engineer Hersi. Au mimi mgongoni kwangu nambeba Engineer Hersi mabegani. Kwa sababu kuna viongozi wengi wamepita ndani ya Yanga walikuwa wanatuambia wanatujengea uwanja Kaunda, lakini walishindwa kupata hata hati. Si ushanielewa? Engineer Hersi kaja alituambia mimi nataka kwenda kujenga uwanja. Sisi tukamkubalia tukampa timu yetu. Mpaka leo dalili ya kujenga uwanja 99% ipo sahihi kwenda kujenga uwanja wa Kaunda. Ninavyokuambia hivyo kwa sababu viongozi wote waliopita, mtu alioenda kupata hati ya Kaunda ni Engineer Hersi peke yake. Shehe wangu, hati ishapatikana leo hii. Sasa hivi Engineer Hersi yupo kwenye mchakato wa kwenda kuongea na matajiri wa kwenda kudhamini kujenga uwanja. Uwanja Yanga haina hela kwenda kujenga uwanja. Uwanja inabidi apatikane mdhamini. Huyo mdhamini uingie mkataba, waandikishiane kwa yeye atajenga uwanja mpaka akimaliza. Utakaa muda gani Yanga akabidhiwe uwanja? Sio watu wanakurupuka. Uwanja ujengwe kwa miaka 4.
Hapo NASSORO,
Kama wanaweza mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, tukubaliane tumpe miaka 20 Engineer Hersi.
Hapo NASSORO umeongea pointi, umezungumza Yanga haina hela kujenga uwanja.
Sahihi, lazima tutafute wadhamini na wadhamini hawaendi kutafutwa siku 2 au siku 3.
Hapo umeongea ukweli hapo.
Tutamdanganya, tutakuja kumlaumu Engineer Hersi, eti tumempa miaka 4 tunataka kujenga uwanja. Uwanja ujengwe kwa miaka 4, tukubaliane. Sisi wanachama tumwambie Engineer Hersi sisi tunataka uwanja, chukua timu miaka 20.
Ndio mnapata uwanja.
Tunaweza kupata uwanja, lakini tusidanganyane. Hakuna kiongozi aje kukaa miaka 4 kujengea uwanja, uongo. Tutadanganyana. Unaona hatua ya miaka 4 aloenda, Mwamba kajitahidi, kapigana anavyoweza, kaenda kupata hati. Inabidi apewe miaka mingine, hapigane, apate wadhamini, uwanja uanze kujengwa. Tusianze kulaumiana, tutafute tekniki ya kiongozi wetu, akae muda gani mrefu apate nafasi ya kwenda kujenga uwanja.
Maana kuna watu wanatembea na ile ahadi ya siku 100 ujenzi utaanza.
Wasitake kututoa kwenye njia. Nawaambia wasitake kututoa kwenye njia.
Lakini sio hizo.
Engineer Hersi, subiri. Engineer Hersi akili yake katuliza kwenye usajili. Usajili anaenda kufanya Engineer Hersi mkubwa. Sisi tunataka kwenda kupiga bato na National Rally. Wasiende kututoa nje ya mchezo. Sisi tunataka huu usajili tunaenda kufanya, sisi tumsajili Simba. Simba sisi hata leo tukienda kumfunga tunapata nini? Tushamfunga mara 6. Sisi tunaenda kupata nini? Sisi tunaenda kuangalia kwenda kumfunga National tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025. National hajaifunga Yanga kwenye ardhi ya Tanzania na Yanga hajamfunga National kwenye ardhi ya Egypt. Kwa hiyo sisi tunaenda kuweka historia yetu.
Kwani wewe ushawahi kumfunga ardhi ya Egypt kule?
Nimekuambia tokea mwaka 2000 National hajawahi kunifunga mimi Tanzania na wala mimi sijawahi kumfunga Egypt. Kama kuna mtu shehe wangu akatizame rekodi hiyo akipata hiyo, yani National kamfunga Yanga hapa, natembea uchi Dar es Salaam mzima na nawaambia serikali sinikamate.
Lakini ngoja nikwambie, National kupata matokeo hapa Dar es Salaam imekuwa sio mara nyingi sana hata kwa watani zenu.
Kumfunga Yanga? Kawahi kumfunga Simba hapa, Yanga hajawahi kumfunga tokea mwaka 2000.
Hata kwa watani zenu.
Babu Ali natembea uchi.
Simba sikamfunga African Football League hapo.
Sasa kashafungwa.
Michezo ya nyuma ya ligi ya mabingwa.
Sikashafungwa. Babu Ali tunazungumzia kufungwa. Iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya mashindano. National tokea mwaka 2000 mpaka leo 2025 hajawahi kumfunga Yanga ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi usajili tunaofanya tunataka kwenda kupata sare, tuje hapa kumnyuka. Uwanja wa Guantanamo Bay kuna geti la kuingia, kuna geti la kutoka. National anakuja kule Guantanamo Bay, she wangu kule hata kama aje Barcelona atoki. Babu Ali nakwambia Zanzibar hata aje Barcelona atoki.
Kwa hiyo NASSORO, unachozungumzia kwamba hiki ambacho watu wanadai uwanja, unadhani hizi ni propaganda za kuwatoa nje ya mchezo au ni ahadi ambayo ilikuwa imeahidiwa ya siku 100?
Siku zote wako wapi? Leo tarehe ngapi Babu Ali? Babu Ali leo tarehe ngapi?
100 sasa. Leo tarehe 27 leo.
27. Sawa. Bado siku ngapi kwenda kuupata nani mwezi wa kwanza?
Kama siku 3 hivi 4.
Mwezi wa kwanza sisi tuna mechi na National. Hao watu siku zote walikuwa wapi?
Siku 100 sasa zimepita NASSORO.
Achane na sisi. Huyo mtu anakuambia mwambie achane na sisi shehe wangu. Sisi tumezamilia ubaya. Sisi tunamfikiria national. Hakuna tunamfikiria, tunafikiria uwanja sisi. Sisi tunafikiria national.
Sawa, mimi NASSORO nikushukuru bwana.
Asante, nawaambia mashabiki wa Yanga, kesho Yanga Princess tuna dabi na Simba uwanja wa Amani. Nakwambia tena, wewe Yanga Princess ndio inaongoza ligi ya Tanzania. Ukiongea ongea na heshima, sema hawawezi kipindi hicho cha miaka ya nyuma. Ukiongea sasa hivi Yanga Princess, sawa? Ndio anaongoza ligi. Mechi iliyopita kafa nani? Simba na Yanga. Wewe unasema hatuwawezi, mechi iliyopita kafa nani? Yanga Princess na Simba Princess.
Nani kamfunga mwenzake mara nyingi?
Huko tuongelea baadaye, sisi tunaongelea mechi iliyopita na hii. Tunawataka uwanja wa Azam kesho. Tunaenda kumnyoa Simba kwa mara ya pili mfululizo. Na hii wanaenda kupigwa dabo kama wanaume. Wanaume wamepigwa mara 4, wao wanaenda kupigwa mara 2. Tutapiga mara 7.
Yeye kufunga mara ngapi? Sio umeniambia leo tusiongelee.
Mara ngapi vipi? Wa wenyewe kumbukumbu wajue, mimi sijui.
Kwenye soka la wanawake wamewafunga sana.
Kumbukumbu waulize wao, mimi sijui.
Yaani kwenye soka la wanawake kwa mashabiki hamwawezi.
Babu Ali mimi sijui, waulize wao. Mimi najua mfungua ligi tumewapiga na kesho tunaenda kuwapiga tena. Huko nyingine mimi sijui. Mashabiki wa Yanga tukutane kesho uwanja wa Chamazi. Mechi saa 12 kamili.
Sawa, huyo NASSORO tumezungumza naye vitu vingi, lakini pia leo tumempa zawadi yake. Umesikia kile ambacho amekizungumza na pia tumezungumza pia kuelekea michezo ya CAF Champions League, ahadi ya uwanja wa Young Africans. Vingi sana tumevizungumza, maoni yako tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana. Msimu wa sikukuu na Christmas bado unaendelea. Katika saluni zetu bwana, tuna huduma nyingi sana ambazo ziko affordable kwa ajili yako siku ya leo. Fanya hivi, fika pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, twende pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Leo tutembee pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi sana. Sasa hivi pia tunakukaribisha kwa wakazi wa Kigamboni, Kigamboni Kibada pale, lakini pia Kigamboni Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kupata huduma nzuri na huduma bora sana. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu pendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.